Lakini kabla ya hayo niseme Kinondoni imeendelea kuongoza katika matokeo yaliyotangazwa wiki iliyopita. Wilaya yetu ya Kinondoni ambapo wanafunzi 13,401 walifanya mtihani wa darasa la saba mwaka 2020, mwaka huu 13,159 wamefaulu, ambayo hiyo ni sana asilimia 98.1. Na kwa ufaulu huo umeifanya manispaa ya Kinondoni ikiwa ni miongoni mwa manispaa tano zinazounda jiji la Dar es Salaam kuongoza kimkoa, imeshika nafasi ya kwanza kwa ufaulu katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kitaifa, kwa maana kwa nchi nzima, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ama niseme wilaya ya Kinondoni imekuwa ya pili kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa kwa maana tumefaulisha kwa kiwango kikubwa. Sasa katika wanafunzi hao ambao wamefaulu, wanafunzi 12,384 wamepata nafasi tayari. Ina maana katika matokeo yaliyotangazwa na afisa elimu mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa RAS, wanafunzi 12,384 tayari wamepata nafasi. Hao wakienda kwenye website, wakienda kwenye vitabu ambavyo tayari vimeshapelekwa kwenye shule zote, hao tayari wamepangiwa shule za kwenda. Wanafunzi waliosalia ambao majina yao hayajatokea ni 775. Sasa mkakati wa kwetu ndio tumwaiteni hapa kuwaeleza hawa 775 wanasubiri second selection. Lakini kwa namna ambavyo sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumejipanga, tumeona hatuna sababu ya kusubiri second selection. Tumekwisha muomba katibu tawala wa mkoa na afisa tawala na afisa elimu wa mkoa na timu yake waangalie, watupangie hao wanafunzi wawalete, kwa sababu kwa kasi tunayoendelea nayo sasa ya ujenzi wa madarasa pamoja na miundombinu mingine ya elimu, hakuna mwanafunzi ambaye atasalia nyumbani. Kwa mfano, wakati serikali inasema tujenge madarasa, sisi manispaa ya Kinondoni tayari tunazungumza, wakandarasi wako site wakiendelea na ujenzi. Mahitaji yetu ni madarasa 64 na tumeyagawa katika maeneo mbalimbali. Lakini katika hayo madarasa 64 mpaka sasa kwenye baadhi ya shule, kwa mfano tunajenga madarasa 10 katika shule ya sekondari ya Kijitonyama ambayo tunaita Kijitonyama Science. Tunaiongezea madarasa 10 na halmashauri tayari tumepeleka kiasi cha shilingi milioni 170 tulikuwa tumezitenga kabla ya kujua kwamba tutakuwa na wanafunzi wengi ama vipi, lakini tayari shilingi milioni 160 tumeshazipeleka pale shuleni. Siku hizi tunataka turahisishe mambo, badala ya hela kuwa iko headquarters hapa, tunaipeleka pale pale shuleni. Shule kwa kupitia bodi ya shule na kwa kushirikiana na utaratibu wetu wa ununuzi inampata fundi, na sasa hivi tunatumia force account kwa maana local fundi, ili ujenzi uweze kufanyika haraka. Kwa hiyo ujenzi pale shule ya sayansi ya Kijitonyama unaendelea. Lakini vile vile tunakarabati vyumba 7 vya madarasa hapa Magomeni. Shule ya Magomeni ilikuwa shule ya msingi, lakini ilikuwa na wanafunzi wachache. Tumeibadilisha ile shule sasa kutoka kuwa ya msingi imekuwa ya sekondari, na tulipata kibali kutoka Wizara ya Elimu. Wale wanafunzi wachache waliokuwepo tumewahamishia kwenye shule nyingine. Kwa hiyo hapo napo tutakuwa na uwezo wa kuingiza wanafunzi wengi. Ukarabati pale unaendelea, tumepeleka jumla ya shilingi milioni 50 kati ya milioni 70 zilizokuwa zinahitajika, na kazi inaendelea. Mkipita pale mtaona, nadhani tutapata nafasi tutawapitisha. Lakini tunajenga ujenzi wa madarasa 6 katika shule ya sekondari ya Benako. Hii ni kata ya Wazo, kule Wazo. Tunajenga madarasa 6. Tumepeleka jumla ya shilingi milioni 80. Zimekwisha ingia kwenye akaunti ya shule na mafundi wako site, kazi inafanyika. Lakini tuna ujenzi wa madarasa 6 ya gorofa kwenye shule ya sekondari ya Mzimuni. Tayari tumepeleka kiasi cha shilingi milioni 60. Kazi ya ujenzi imekwisha anza na inaendelea vizuri. Mzimuni ni kata ya jirani tu hapa na manispaa ya yetu ya Kinondoni. Vile vile tunamalizia ujenzi wa madarasa 6 ya gorofa katika shule ya sekondari ya Mbezi Juu, kata ya Mbezi. Jumla shilingi milioni 80 tumezipeleka hapo Na kazi ya ujenzi imeanza na inakwenda kwa kasi. Lakini tuna ujenzi wa madarasa 8 katika shule ya mpya ya Bunju Tarimo. Tumepeleka jumla ya shilingi milioni 113 kati ya milioni 180 zilizotengwa. Kwa hiyo hizi milioni 113 sio kwamba zitakamilisha ujenzi, lakini kiwango ambacho kitakuwa kimebakia kati ya hizo 180 zinazohitajika ni kidogo. Kazi inaendelea. Vile vile ujenzi wa shule na madarasa lazima uende pamoja na vyoo. Kuna shule ambazo zina shida ya vyoo. Moja ya eneo ambalo lina shida ya vyoo ni hapo Mbezi Bunju Tarimo. Tumepeleka pia, tuna katika ujenzi wa shule unaofanyika tunajenga pia na vyoo vyenye matundu 13. Vile vile ujenzi wa madarasa 8 unaendelea shule ya sekondari ya Boko Mtambani kwenye kata ya Bunju, na kiasi ambacho tayari kimepelekwa shuleni ni shilingi milioni 60.